Bado pepo mchafu wa utekaji yupo kazini, hivyo anahitaji kukemewa. Wakati mke wa mwandishi wa habari wa kujitegemea kampuni ya Mwananchi Communication Azory Gwanda, Anna Pinoni, akiteseka baada ya mumewe huyo kudaiwa kupotea tangu Novemba 21 mwaka jana. Mwanamama Neema Sanga naye yupo kwenye hali mbaya kufuatia mumewe kudaiwa kutekwa usiku. Neema ambaye ni mjamzito wa kujifungua muda wowote, anayeishi Kibamba Hospitali jijini Dar es Salaam, hivi karibuni aliangua kilio mbele ya gazeti la Risasi kuwa anateseka yeye pamoja na watoto wake wawili huku akiwa mjamzito baada ya mumewe huyo Cilian Ndesamburo au Ndesa kutoweka nyumbani tangu usiku wa Januari 16 mwaka huu. Huku akisimulia kwa machungu, Neema alisema kuwa siku hiyo walikuwa ndio wamehamia kwenye makazi yao mapya maeneo hayo ya Kibamba, wakitokea Ubungo jijini Dar es Salaam walikuwa wakiishi awali. Alisema kuwa baada ya kushusha vitu kwenye kenta, hata kabla ya kuvipanga, ndipo tukio hilo lilipojili, ambapo yeye Neema alikuwa amejipumzisha kwenye moja ya vyumba kutokana na uchovu wa kuhama na hali yake ya ujauzito. Neema anasimulia kuwa wakati huo mume wake alikuwa sehemu ya sebuleni. Mimi niliendelea kupumzika na hata nilipoamka niliendelea na shughuli ya kuwahudumia wanangu wawili ambao nimejaliwa kuzaa na Ndesa, ukiachilia mbali ambaye niko naye tumboni. Lakini ghafla nilishtuka kuona watu nisiowafahamu wanaingia ndani na kuanza kunihoji alipo mume wangu. Kiukweli nilichanganyikiwa kwa sababu sikujua nini kinaendelea. Niliwaambia kuwa mimi nilikuwa nimepumzika chumbani na yeye alikuwa sebuleni. Walinipiga sana, ilibidi nikimbilie kwa kiongozi wa serikali za mitaa ambaye alipofika aliwaambia kuwa ninamficha mume wangu, lakini nilimweleza mwenyekiti akanielewa. Baada ya mateso mengi huku wakipekua kila kona ya nyumba, niliwaona wakiwa wamebeba vitu kutoka chumbani kwetu, hasa vile vilivyohusiana na document. Kisha walinikamata na kuniambia twende kituoni nikaeleze alipo mume wangu. Wakati nimepelekwa kituoni, nilipofikishwa barabarani ndipo nikagundua kuwa watu wale hawakuwa wachache, bali walikuwa wamejaa kwenye gari lililokuwa limeegeshwa barabarani. Nilipakizwa kwenye gari lakini sikumuona mume wangu. Nilifikishwa kwenye kituo cha polisi cha Mbezi kwa Yusufu, walinitelekeza na kuondoka. Kweli baada ya kuchukuliwa maelezo na kueleza namna tulivyofika pale nyumbani na mume wangu kutoweka, kisha watu hao wakavamia na kuniambia niseme alipo mume wangu. Bila kujali hali yangu ya ujauzito nilitelekezwa. Ilipofika asubuhi, alitokea mkuu wa kituo na kuniuliza nilikuwa na shida gani, na nikiwa katika hali ile, yule mkuu wa kituo alinihurumia na kunitafutia wasamaria wema ambao walinisaidia na kunirudisha nyumbani. Basi kuanzia hapo ndipo nikaanza kumtafuta mume wangu kila mahali, huku nikiambiwa atakuwa ametekwa na hao watu wasiojulikana. Lakini kuna siku alinipigia simu akaniuliza watoto wanaendeleaje. Nikamwambia kabla ya yote aniambie sehemu alipo. Akasema nisijali, yupo salama, lakini anahofia kuwa atauawa na hao watu wasiojulikana. Baada ya hapo hakupatikana tena. Nimeshangaika sana kumtafuta mume wangu, ninamkumbuka mno. Kuna siku nilizimia pale kituoni Mbezi kwa Yusufu. Nilipozinduka nilikuwa na hali mbaya sana. Kila mtu alikuwa akinionea huruma kama unavyoniona nilivyochoka hivi, akishika tumbo lake. Gazeti hili lilipambana kujua nini chanzo cha kuaminika kuwa mumewe huyo ametekwa. Neema ambaye ni mjasiriamali alifunguka akasema, najua mume wangu ni mtaalamu wa IT, yaani information technology na mambo ya kompyuta kwa ujumla. Ameshafanya kazi nyingi za kimtandao, hivyo inawezekana watu hao wanajua ana issue zao nyete. Mimi ninahisi hivyo, lakini sina uhakika sana, isipokuwa polisi ndio wanaweza kunisaidia. Baada ya kusikia simulizi ya Neema ambaye sasa anakwenda mwezi wa pili bila kumuona baba watoto wake na bila kujua alipo, gazeti hili lilimtafuta Kamanda Mambo Sasa na kumuuliza kama analifahamu sakata la Neema, ambapo alikuwa na haya ya kusema: hilo ni jambo zito na kila kanda ina kamanda wake wa polisi. Ni vizuri akaanzia kwa makamanda wa chini, alafu swala lake litanifikia. Kama kweli alishafikisha malalamiko ofisini kwangu na akaahidiwa kuwa yanafanyiwa kazi, basi ni kweli yatakuwa yanafanyiwa kazi. Hivi karibuni kumekuwa na hofu ya watu kutekwa tangu kupotea kwa aliyekuwa msaidizi Wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, Ben Saanane, kutekwa kwa msanii Roma Mkatoliki na wenzake, kutoweka kwa Azory mfanyabiashara maarufu wa Temeke Francis Mohamed na wengine. Aliyekuletea simulizi hii ni mimi Given Mashishanga. Zaidi tu nikukumbushe, ili kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoruka kupitia Global TV, usisahau kudownload application yetu ya Global Publisher, pia kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Vile vile unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter tunatumia Global Habari. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.